E bwana, mambo vipi mtazamaji? Ni kushukuru sana kwa kuweza kuichagua Nguruka TV kwa kusubscribe. Ni uamuzi wa busara sana kuunga mkono juhudi zetu katika kuletea taarifa za habari na matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Msagati Julius. Leo nipo katika studio za Noise Maker, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Yeah, Noise Maker Production. Tuko hapa napiga solo leo na BOBLIM akiwa kama producer katika ofisi hii, lakini mada yangu kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Nitastiki sana katika hatua aliweza kuifanya mwanamuziki Rayvanny kutoka Wasafi na kwenda kujimanage mwenyewe na kwenda kutengeneza management yake binafsi, kusimama kwa miguu yake. Ni kitu ambacho cha busara sana kwa sababu tushaona tayari alishafanya Harmonize akasimama fresh, anafanya poa. Tumeweza kuona pia alichokifanya Rich Mavoko kabla ya Harmonize ni fresh sana. Sasa watu wanakuja kuendelea kuhoji kwamba je, Rayvanny ataweza kustiki mwenyewe na kusimama kama baba peke yake na kwenda kuzaa uzao wake kama alivyoweza kufanya Harmonize? Tutakuja kujua uchambuzi wa kina kutoka kwake BOBLIM akiwa kama producer hapa na mdau wa muziki, lakini pia mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani. Kaka, mambo vipi?
Aina na mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Natamani ugeuke kidogo hivi, tubendi hivi ili tuongee vizuri watu wakuone.
Ah,
Ya, mambo yanaendaje?
fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
BOBLIM, tuambie kwanza, ukijaribu kuangalia mwenendo wa industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sasa hivi, natamani kuweza kupata comparison, ulinganishi fulani kati ya muziki wa zamani na sasa hivi, game ikoje? Hotness, kupoa kwake, unazungumziaje?
Ah, imekaa kibiashara zaidi kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma kwenye mziki kidogo kulikuwa kuna uzito fulani na hela kidogo ilikuwa kupatikana kwenye mziki ilikuwa kidogo sio kwa ukubwa huo ambapo watu walikuwa wanadhania, lakini for now watu wame improve, watu wanafanya mziki mzuri. Simaanishi kwamba wasanii wa zamani waliopita walikuwa hawafanyi mziki mzuri, no, walikuwa wanafanya mziki mzuri, lakini platform haikuwa kubwa kama sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi speed ya sasa hivi imekuwa kubwa kidogo tofauti na zamani, na ndio maana sasa hivi mziki umeona umekuwa biashara kubwa, watu wana mafanikio makubwa, wasanii wadogo wana mafanikio makubwa. Watu wanafanya shows tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Ni kwa sababu ya kukua kwa mziki na platform kukua pia. Ya, kwa hiyo nafikiri tuko pazuri, japo tunahitaji kuongeza spidi zaidi kwa sababu wenzetu Nigeria kidogo wale wanashikana sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kesho ametoka mwingine. Kwa hiyo na nafikiri kikubwa ni kwamba tuendelee kushikamana na tusapotiane kwa sababu hatuko pabaya, tuko sehemu nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Ulivyowataja wa Nigeria nikakumbuka kitu fulani. Nimejaribu kufanya tathmini fupi katika uwezo na utunzi, yani muziki ambao wanaofanya Nigeria, tunaofanya Tanzania. Sometimes naona kama tuko same kawaida. Tunapiga gap wapi?
Nafikiri kikubwa tu ni kwamba wale wenzetu kama nilivyosema, wale wenzetu wanashikamana sana tofauti na sisi. Sisi mpaka tusikie msanii mpya ametoka kidogo inakuwa mtiti, lakini wenzetu wale kusikia msanii mpya ametoka huenda ikawa rahisi kutokana na wao platform zao, namna ambavyo wao wanafanya, kwa namna ambavyo wanabebana. Kwa hiyo mi ninachoona ni kwamba sisi wasanii ambao bado tunaendelea kupambana, tuendelee kusupport vipaji ambavyo vinachipukia, pengine ndo vina nguvu zaidi kuliko ambavyo vipo. Na japo hapo ndo kuna ugumu mkubwa, lakini mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba tujue lazima mziki unabadilika. Mziki haui mmoja siku zote. Mziki kila mtu ana mziki wake na kila mtu ana ladha yake na kila mtu ana taste yake ya mziki.
Ndio.
Kwa hiyo kusapotiana ni kitu kikubwa na ni kizuri, kwa sababu huwezi jua unapomsapoti mtu kuna give back ya namna gani inakuja. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni sisi pia tushikamane ili tuwe level zao.
Okay.
Yeah.
Lakini design fulani kama aina ya mtindo wa maisha ambao wamechagua wasanii wa Tanzania ni ile wanaita competition, lakini kupitia mfumo wa teams. Sasa hizi timu zinakwenda kupelekea makundi na huo ushirikiano ndio unakuja kuepukika hapo. Yaani ushirikiano kwa haupo sasa kwa sababu tayari kuna timu fulani ni pinzani na timu fulani. Nadhani unanielewa kidogo.
Yeah.
Hizi timu zinajenga, zinabomoa muziki wetu.
Sio vibaya kushindana sisi kwa sisi ni kitu kikubwa na pia ni kizuri zaidi, pengine ndio inaongeza kasi ya sisi kuendelea kufanya kazi, kutoa watu, kutoa kazi nyingi, umeona? Kwa hiyo msanii Au haya makundi kushindana sio kitu kibaya. Kitu kibaya ni kile ambacho tunashindana ambapo hatuoni tunapoenda. Lakini kama tunashindana inaleta effect nzuri, basi tuendelee kushindana as long as inaleta effect nzuri kwa jamii. Ya, kwa hiyo sio kitu kibaya.
Okay. Sawa, hebu tusimame sasa katika ile key term ambayo nilitaka sana kuja kusikia kutoka kwako. Miaka kadhaa ya nyuma hapo Rayvanny alikuwa akifanya mziki wake binafsi kabla hajaingia Wasafi, na of course tulimuona akiwa Tip Top ya, lakini pia alitoja kuwa katika familia mkubwa na wanawe hivyo, lakini baadaye kuja kuongea na Diamond wakafanya chemistry nzuri sana. Lakini kuja kuingia katika management ya WCB akaja kuonyesha talanta yake kubwa sana kwa uwanda mpana, kwa sababu pia ukija kuzingatia kwamba Wasafi ni moja kati ya taasisi ambazo ziko serious katika biashara yake. Kwa hiyo hata katika swala zima la investment, kuweza kucontribute, kukufanyia promo, kukufanyia maandalizi mazuri, kukutangaza na kadhalika, wako vizuri. Sasa hivi miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika tutaitaja listi, lakini Rayvanny hatutamwacha ndani yake.
Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards. Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi.
Huu uamuzi wake peke yake unaozungumziaje? Watu wana translate kwamba labda hii itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza yeye kupotea kama hajajipanga. Ukiwa kama mwanatasnia unazungumziaje huu uamuzi?
Sio kitu kibaya Rayvanny yeye kumove pale, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji nafasi ambayo alikuwa anaipata Rayvanny na wana kiu kubwa. Kwa hiyo Rayvanny yeye kuamua kumove kufanya muziki wake nje ya lebo ya WCB Wasafi sio kitu kibaya, kwa sababu ukimzungumzia Rayvanny sio msanii mdogo tena, ni msanii mkubwa mwenye impact kubwa, anafanya shows Dubai, Ufaransa, wapi huko. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi naona sawa, kwa sababu ameshafanya mambo mengi. Kitu gani ambacho hajafanya Rayvanny? Ukiangalia hakuna. Mimi ninachoangalia ni kwamba akitoka WCB, na sisi tumeona ni mashahidi, ana lebo yake sasa hivi Next Level Music, na amemshika mkono Mac Voice, kijana yule anafanya vizuri sana.
Mac Voice.
Kwa hiyo unaona kabisa mtu anamchukua msanii mdogo na anamkuza anakuwa mkubwa, sio kitu kidogo.
Yes.
Yaani ni kwamba anaweza na yeye anatamani kufanya kile kitu ambacho kaka yake amefanya Diamond. Kwa hiyo Rayvanny yeye kumove pale na kwenda kufanya mziki wake, na kwa sababu sio kwa ubaya, na yeye mwenyewe amesema sio kwa ubaya, ni mkataba na nini, kila kitu kiko nafikiri wamefuata tu vizuri. Kwa hiyo usishangae pia kuona collab tena ya Rayvanny na Diamond. Kwa hiyo usishangae kwa sababu hajaondoka kwa ubaya.
Katika mitandao ya kijamii kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi, kwanza kuna sintofahamu ambayo inaendelea inatajwa pale katika, yaani kama mapishano katika comment zile kwenye posti zile nini kati ya Salam pale kuna Majani, lakini imekuja tu baada ya Majani kutamka maneno kwamba mikataba ya Wasafi inawanyonya wasanii wake. Hivi ni kweli mikataba ya Wasafi inawanyonya wasanii wake au kwa mtazamo wako, ama ni biashara iendelee?
Hapo siwezi kulizungumzia sana nikalichimba sana kwa sababu mimi kwenye industry bado bwana mdogo, lakini najua mengi kwenye industry. Lakini mtu kama Majani ni legend na ni father, the godfather of music. Watu wanajua Bongo Flava ameianzisha, na pengine akisema kitu labda watu wasi comment tu kwa kuona kwamba wanaonea upande wa pili, lakini pia sengine sometimes pia tuangalie hii point aliyosema ina mantiki gani, tuidadavue, hata kama hatutapata yule mjadala kamili, lakini tujue hichi kitu kimesemwa, lakini pia tuangalie pia kwa upande wa pili. Ukisema kwamba sawa wanawabana wasanii, lakini ukija kwa mashabiki, mashabiki wanaona wasanii wanakuwa, na sisi pia ni mashahidi, tunaona watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo mambo mengine ya ndani sisi hatujui, sisi tunaona tu music, tunaona shows, tunaona mtu akiweka video YouTube, tunaona msanii akifanya show sehemu fulani, tunaona picha akipiga sehemu fulani. Kwa hiyo mambo ya mkataba wao hawajaweka wazi kwamba mkataba wa WCB ukoje.
Na hiyo ni siri. Kwa hiyo sio kitu kibaya Majani yeye kusema vile, kwa sababu ni mzoefu kwenye game na anajua mambo mengi. Lakini pia vile vile WCB pia ni lebo kubwa na inafanya vizuri, imesaidia vijana wengi. Lakini tusilaumiane kwa kuvutana maneno. Pengine labda tungetafuta sababu au na ushahidi, labda tukipata ushahidi ambao unasema hivi, pengine labda tutaamini, lakini hivi hivi kidogo watu ni ngumu kuamini.
Lakini inaweka wazi mara kadhaa kwamba mimi ninachofahamu katika biashara, ukivunja mkataba maybe kuna namna itakaweza kugharimu, si ndivyo eh?
Ya, ni kweli.
Ya, lakini ilikuwa wazi kwamba Harmonize alipotoka Wasafi kuna kiasi cha mamilioni ya fedha ambayo alilipa ili kupata ule uhuru wake.
Ule uhuru wake. Ni sawa kwa sababu
Ni the same
Rayvanny.
na kwa Rayvanny. Inaaminika pia kwamba kuna kitu fulani ambacho alifanya ili kuweza kupata ule uhuru wake kwa njia ya amani kabisa. Lakini pia tukasikia jana Baba Levo juzi anasema kwamba Rayvanny tumeondoka naye bado ni kaka yetu, ni rafiki yetu, ni mwanafamilia, tunashirikiana. Endapo ataendelea kumnenea mema Diamond, tofauti na hapo ni vita, tutauana kwa maneno yake. Tustiki hapa. Haya mamilioni ya fedha haya design fulani kama yanarudisha kweli uchumi wa msanii nyuma. Sijui kwa upande wako unazungumziaje milioni 500 bro?
Na huo ni mkataba, kwa sababu kwenye mkataba unasema labda pengine mkataba ndio unasema hivyo, na ni hivyo kwa sababu bana, wewe utasaini mkataba miaka fulani, ukitaka kuvunja mkataba kuna zoezi hili na hili na hili linatakiwa lifanyike, gharama zake watapiga mahesabu kwa muda ambao wamekusainisha mkataba na kwa muda ambao umequit mkataba, watakuletea total amount ambayo unatakiwa ulipe ili wakupe kile kibali ambacho unaweza ukawa huru wewe na wakakuachia vitu vyako kama accounts na vitu vingine.
Yes.